Ndio mwenye masoko yote Tarime mjini,
Maagizo hayo yametolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tarime Elias Ntirihungwa, huku akibainisha kwamba huo ni utekelezaji wa agizo la serikali la kupunguza mikusanyiko isiyo ya lazima kwa lengo la kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
kwamba wale wote waliokuwa wanauza ndani ya soko ndani ya stendi tumewaambia waondoke waende kwenye soko lililotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Hapa Tarime mji hatuna soko la mkulima, mfanyakazi wala si mwanakijiji upi. Lile soko limewekwa kwa ajili ya wanatarime wote. Yeyote yule ambaye ana biashara zake anaruhusiwa kwenda kupanga pale na kuanza biashara. Wale wote waliokuwa wanafanya kazi ndani ya stendi tumewaondoa kwa ajili ya kuondoa huo msongamano ulikuwa stendi, kwa ajili ya kuwaepusha nyewe wenyewe na sisi wenyewe afya zetu tusije tukasababisha magonjwa yaweze kuingia hapa. Kwa wote tumeondoa stendi, hakuna tena kutumia stendi kwa ajili ya kufanya biashara hizo. Na wapiga debe pia mmeona tumewapunguza pale. Unaona? Badala yake wale wote waliokuwa wanauzia stendi kila na stendi humo ndani wote wataenda soko la Rebu ambao ndio serikali ya mji wa Tarime imetenga kwa ajili ya wale wote wanaouza ndizi na viazi. Wote watakuwa pale. Kila mwananchi anayetaka viazi sasa hivi ndani ya mji wa Tarime ataenda Rebu, atanunua viazi vyake, ataenda zake nyumbani.
Lile ni soko la wakulima.
Hapa hapatakuwa na mtu yeyote hapa mbele ya stendi.
Hili ndilo eneo la soko la zamani ambalo wafanyabiashara wanatakiwa kuondoka katika eneo hili.
Ni maelekezo ya serikali. Mimi nimekuja kutoa maelekezo ya serikali.
Baada ya mkurugenzi kutoa agizo hilo, wafanyabiashara wakatoa kilio chao kwa mkurugenzi huyo.
Ametutoa, ametuambia tuje ili eneo la wazi, soko ambalo limebomolewa halina wafanyabiashara hapa. Tumekuja tumejibana hapa tena, bado anakuja kutuondoa eti tuondoke twende soko la Rebu la wakulima, wakati wale ndio wanatuletea sisi mizigo, tunanunua sisi tunauza. Hasa hatuwezi kukaa soko moja wakulima na walanguzi pamoja.
Kwangu mimi binafsi, hata hii sehemu tuliyosimama hapa, japo walibomoa kwamba linajengwa soko la kimataifa, lakini mpaka sasa hivi naona hii sehemu iko wazi. Ni sehemu ambayo ingeweza kutusaidia sisi tukata kwa muda kwa ajili ya hili gonjwa ambalo limekuja la virusi vya corona. Tuchangamane hapa hapa kwenye hili eneo ili kusudi hili gonjwa litakapokuwa limeondoka tujue ni sehemu gani tunaweza kuwekwa.
Tumetolewa stendi, tumetii serikali yetu kwa sababu kuna gonjwa hili la corona, na sisi tukatii viongozi wetu, tukatafuta hili eneo ambalo lina uwazi. Tumekuja tumekaa mita ile waliosema mita tatu tatu, tumeachiana magepu. Na shangaa leo mkurugenzi anakuja anatuambia kwamba sisi tutoke. Sasa mimi najiuliza, mkurugenzi na mkuu wa wilaya ni nani ambaye anaweza akatoa amri ya mtu kuondoka katika eneo lake la biashara? Maana mkuu wa wilaya ndio aliyetuambia kwamba tuje tukae hapa hadi hapo ambapo hili gonjwa la corona litakapokuwa limeisha, tutaangalia sehemu ya kujibanza tutakapokaa. Sisi hatukatai kwamba hakuna tatizo la corona, tunatii masharti. Tuna maji kama serikali inavyosema ya kunawa mikono na sabuni inayotakiwa, na tumeweka ile, tumeachiana nafasi. Tuna mikopo jamani, sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, tuna mikopo, tuna familia. Kama sasa hivi watoto wamerudi wako majumbani. Sisi tunaomba hata rais atusaidie, aone hili swala, atusaidie wajasiriamali wa Tarime. Tunakufa.
Hapa ni eneo la soko la Rebu ambalo wafanyabiashara na wakulima wote wa ndizi na viazi wanatakiwa kufanyia biashara zao, ambapo mkuu wa soko hili Zakaria Matiko anaeleza kwamba nafasi ipo ya kutosha na wanazingatia utaratibu wa kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Eneo lipo la kutosha na biashara hizo tangu kipindi cha nyuma zilikuwa zinafanyikia hapo. Masuala ya milipuko ya magonjwa ya corona, kulingana na mkusanyiko wa watu, lile eneo ni pana sana kiasi kwamba linatosha katika kukaa maeneo ambayo ni ya wazi.
Lakini wafanyabiashara waliopo katika soko la Rebu wao wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu jambo hili.
Sasa kulingana na hili tatizo la huu ugonjwa, Wameambiwa kwamba waletwe soko hili la Rebu, na maana bado msongamano utakuwa ni mkubwa, hawatakuwa wametibu kitu chochote kile. Ni nafuu ile sehemu ambayo soko kuu limehamishwa kule, limebomolewa, ile sehemu ilikuwa inawatosheleza wale ili kukaa kupunguza msongamano wa hapa, lakini watakapoletwa hapa bado hakuna kitu watakachokuwa wamesaidia.
Ana wakishatoa wale wa stendi wakaja hapa sokoni, tayari msongamano utakuwa ni mkubwa. Serikali itengeneze utaratibu, wale wa stendi watengewe eneo lao kule stendi, wanaweza wakawatengea kwenye soko lile la zamani zilizobomolewa, wakaendelea kuendesha biashara yao pale. Unaona, kwa sababu atakapowatoa pale bado hawajazuia tatizo, bado wanatengeneza tatizo linakuwa kubwa.
Ambalo serikali imeamua kuwa watu wetu tukae pamoja, naona ni sawa, na atakaye kiuka hayo maagizo achukuliwe adhabu kali na faini kibidi wapigwe. Waje tukae wote pamoja, tufuate maagizo ya serikali ili tukomboe familia zetu na ugonjwa.
Pamoja na wafanyabiashara hao kuhamishwa kwa lengo la kujikinga na virusi vya korona, lakini pia toka kuvunjwa kwa soko kuu la Tarime kwa zaidi ya miezi 9 iliyopita, baadhi ya wafanyabiashara katika mji wa Tarime wamekuwa wakisumbuka kupata maeneo sahihi ya kufanyia shughuli zao. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono.